Mwanamke unayenitazama hapa leo, nataka nikupe challenge ya maswali kama 5 au 7 au 10 yanaweza yakafika. Je, ulishawahi kujiuliza maswali haya kabla hujamlaumu mume wako, kabla hujatoka katika hayo mahusiano, kabla hujaomba talaka kwa mume wako, kabla hujamwambia mume wako hakuridhishi kitandani, kabla utamuona mume wako ni mtu ambaye hana thamani, kabla utaamua kumwacha mume wako kwa sababu ya tabia ya uzinzi ama wanawake wengi aliokuwa nao? Hebu naomba ujiulize maswali haya. Swali la kwanza, umewajibika kiasi gani kutimiza wajibu wako kama mke katika hayo mahusiano? Naomba nirudie. Umewajibika kiasi gani kama mke kutimiza wajibu wako katika hayo mahusiano? Naomba ujitathmini kisha ujijibu mwenyewe kabla hujachukua hayo maamuzi ambayo unataka kuchukua sasa hivi. Umewajibika kiasi gani kutetea nafasi yako kama mwanamke, kutimiza wajibu wako kama mwanamke katika hayo mahusiano, katika hiyo ndoa? Hilo ni swali la kwanza. Namba 2, umemsaidia kwa kiwango gani mume wako juu ya madhaifu aliyo nayo kukabiliana nayo? Unapompenda mtu lazima umpende na madhaifu yake. Huwezi ukaolewa alafu ushindwe kubeba madhaifu ya mume wako. Maana yake uliingia kwenye ndoa kwa kusudio ama lengo la kitu fulani. Naomba uzingatie hili. Je, wewe ni mwanamke ambaye umebeba madhaifu yake kwa kiasi gani na umemsaidia kiasi gani mume wako kukabiliana na madhaifu yake? Hilo ni swali namba 2. Swali namba 3, umemsaidia mume wako kwa kiwango gani kutambua makosa yake? Tofautisha na swali namba 2 ambayo inahusiana na madhaifu. Tunaposema kumsaidia kutambua madhaifu yake, wanawake wengi hutumia silaha ya kutukana, kutoa kauli ambazo ni chafu, wakiamini kwamba anaweza akamsaidia mwanaume kubadilika, anaweza akamfanya mume wake kubadilika. Sasa nataka ujiulize, umemsaidia kiwango gani kuona kwamba aone hiki anachokifanya ni kitu kibaya, atambue kabisa kwamba hapa ninachokifanya namkosea mke wangu, namuumiza mke wangu. Umemsaidia kwa kiwango gani mume wako kutambua makosa yake? Hili ni swali namba 3 au namba 4 kama sikosei. Swali namba 5, ni lini mara ya mwisho umemuomba mume wako tendo la ndoa? Naomba ujiulize hapa. Ni lini mara ya mwisho umemuomba mume wako tendo la ndoa? Yaani wewe ndio umekuwa wa kwanza kuanzisha tendo la ndoa. Ni lini? Na kama hufanyi hivyo, ni sababu zipi ambazo zimepelekea kukufanya ukawa hivyo? Swali namba 6, unaendesha mahusiano yako ama ndoa yako katika muktadha upi? Sasa hapa nitaomba unisikilize kwa umakini sana. Ninaposema kuendesha mahusiano yako ama ndoa yako katika muktadha upi, ninamaanisha nini? Leo hii tuna mahusiano ya aina mbili. Tuna mahusiano yale ya kuigiza ambayo tunayaona kwenye television na tunayoyaona katika tamthilia mbalimbali. Lakini tuna mahusiano yale ambayo ni ya mila na desturi zetu kama Waafrika, kama Watanzania. Je, unaendesha mahusiano yako katika muktadha upi? Jiulize swali hili, halafu naomba ujijibu pia. Na swali la mwisho, ni lini umemwambia mume wako kwamba leo nimemaliza hedhi yangu, leo nimemaliza period yangu na kukaribisha kitandani mume wangu? Hilo ni swali la 6. Hebu naomba uweze kujijibu maswali haya, alafu ninaomba unipe comment yako hapo chini baada ya kuwa umejijibu. Na je, umegundua Kuna kitu ambacho ukifanye katika mahusiano yako? Kuna kosa ambalo unaona umekuwa ukilifanya katika mahusiano yako? Katika haya maswali umejifunza nini? Je, majibu yako ni yapi katika haya maswali yote? Naomba comment yako hapo chini. Nina kitu nahitaji niweze kukusaidia asubuhi ya leo. Naitwa Dr. Kuboja, mtaalamu na bingwa wa magonjwa ya lishe pamoja na mahusiano. Namba yangu ya simu kwa ushauri zaidi ni hii hapa: 0765493645, 0765493645. Hii ni namba ambayo pia iko WhatsApp, unaweza ukanicheki WhatsApp. Ila ukihitaji ushauri wa mahusiano kwa marefu na mapana zaidi, kuna gharama ya kuweza kuongea na mimi. Utakuja katika WhatsApp yangu, utakuja katika message ya kawaida, nitakupa utaratibu. Nikutakie mchana mwema na Mungu akubariki sana.